Wengi ukongwe hawautakegi. Sema mimi sio mkongwe, sijui kwa nini wanagomaga. Yaani Shadee, ni sawa nikuita mkongwe?
Labda nikuulize, mkongwe anaanzia miaka mingapi kuwa kwenye air?
10 above nadhani.
Hiyo say 10 and above.
At least hapo ya.
Alright, sawa, naichukua. Yeah, mimi niko kwenye industry kwenye zaidi ya miaka 10 kwa sababu niliingia kwenye industry nikiwa na miaka 16. So you can imagine mpaka sasa hivi itakuwa ni miaka mingi, alhamdulillah.
Miaka 16.
Yeah, nilikuwa mdogo.
Ulikuwa mdogo.
Nimemaliza form 4 straight to the industry. Yani form 4 fresh yani pale. Yeah.
Okay. So ulianza vipindi vya wakubwa au ukaanza vya?
Nilianza kwa sababu nilikuwa sijasomea, ni talent tu. Kwa hiyo nilianza kama producer kwa sababu sikuwa na flow ya kutangaza. Unajua kutangaza unatakiwa uwe na flow hii kupanda kushuka.
Yeah.
Bana inakuwaje shwari hey.
Na zamani walikuwa wanazingatia sana hizo flow na nini.
Ehe, kwa hiyo sasa mi Kiswahili changu kilikuwa ni flat, yani akipanda na kushuka. Nimetokea Mombasa, Tanga huko.
Hauna mirindimo.
Ai, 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 Kiswahili hata hakipandi vizuri, yani kwanza nachanganya Kiingereza, Kiswahili, kwa hiyo ilinilazimu kukaa kwanza kujifunza kwa muda kwa miaka mpaka kwenda hewani. Kwa hiyo nilianza kama producer, nikaanza kujifunza ku cool edit ile kama ukiwa na clips and hivyo. Yeah.
Okay, mi napenda sauti yako sana. Avu hivi, wewe unayo.
Inaitwa Crystal Voice.
Ah, okay. So haikukuletea shida watu kukukubali for the first time, kwa sababu mara nyingi inakuwaga wanataka watu fulani, sauti fulani za ambazo tumezizoea, lakini watu wa aina yenu labda mtu alikuwa anapata wasiwasi, haukuwa na shida yoyote.
Yeah. Ah, no, haikuwa na shida yote. Kwanza nadhani nilivutia zaidi kwa sababu nilikuwa nadhani kwa kipindi hicho kwenye industry mimi ndo nilikuwa ni mdogo peke yake. Kasichana kadogodogo, kasauti kakali, hata afadhali hata sasa hivi kidogo inakuwa ina bass. Yani ilikuwa ni pure soprano, yani nikiongea ni kelele.
Okay.
Kwa hiyo ile kelele alafu ipeleke hewani, sio kweli. Yeah.
I say, hongera sana bana.
Asante.
Wewe ni mdau mkubwa pia wa burudani muziki.
Yeah.
Wakati umeingia hapa tumeicheza ngoma ya Bracket iko na Diamond Platnumz inaitwa Alive, ilitoka 2014 by the way.
Yeah. Yeah.
2013 kwenye maelezo pale Bracket alikuwa anasumbuliwa na cancer.
Yeah, sure.
Anasema ilikuwa true story.
Yeah.
Ulikuwa umefanya opening kwenye ile ngoma. Ilikuwa noma sana.
Asante, yeah.
Yeah, nafasi ulipataje ile? Ilikuwaje?
Ilikuwa tumeenda kwenye MTV Mama Awards in South Africa. Ilikuwa kila tuzo zikitokea nilikuwa napataga mialiko ya kwenda ku Clouds TV wananipeleka kwa ajili ya kuonyesha red carpet, ya kuripoti.
Kuripoti ile.
Nilikuwa nafanya red carpets mara kwa mara. Kwa hiyo nilivyoenda South Africa at that time, ndo walikuwa wanataka kufanya the nyimbo. Kwa hiyo mi nakumbuka nilikuwa nimeenda kurecord kipindi. Nilivyoenda kurecord kipindi, nilikuwa nimeenda kumrecord Diamond. Nilivyoenda kumrecord Diamond, walikuwa wanafanya the video.
Okay.
Kwa hiyo wale kina Brackets plus Diamond wakaniona na venye nilikuwa natangaza, wakapenda, wakavutiwa vile nilikuwa
Ulikuwa wa moto sana.
wakavutiwa, wakamuuliza, tunaweza tukampata ule mtangazaji kwa ajili ya set. Diamond by then, ya wa nyumbani ule Shadee, sikiza, tunaomba tuwe katika opening ya video ya Bracket Alive Tiwa Savage.
Alive, yeah.
Mi nikauliza kuna chochote? Yes, of course, lazima kwanza uulize.
Kwamba maokoto sasa sio?
Yeah, then yeah, siku nikauliza natakiwa nifanye nini kwa sababu mimi si nilikuwa kwa kipindi hicho kwa sipendi kwa video vixen.
Au ulikuwa upendi? Ah, okay. So mara ya kwanza ulijua kwamba unacheza as a video vixen.
Nikauliza, video vixen, mimi sikucheza kwenye sijui.
Okay.
Mimi itakuja kaniambia, no, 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 hebu ngoja akueleze. Ile mwenzangu ndo akanieleza akasema, no, you just going to kuonyesha kipaji chako, just onyesha kipaji chako, unatangaza, utatangaza kama uko sehemu, wewe ni mtangazaji. Mtangazaji, sawa tutaenda, but kwenda kucheza cheza.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So the rest was history.
Ulikuwa shilingi ngapi?
Jamani, sio kweli sasa.
Unakumbuka yale maneno?
Eh?
Unayakumbuka yale maneno? International unaweza ukaichapa ukainani kidogo akaisikia Shadee.
No. Bwana.
Hebu dakika moja.
I'm here at the Central Hospital where Verse from the hit group Bracket has been admitted. Sources say he's undergoing cancer treatment. I'm here at the Central Hospital where Verse from the hit group Bracket.
Unaweza ukanipigia hiyo kidogo.
Sitaki bwana.
Okay, hakuna noma Shadee. Bana karibu sana.
Asante sana.
Mr. UK, mambo vipi brother?
Safi, inakuwaje? Eh?
Hii ni kapo kabisa eh?
Kapo ipi tena?
Eh?
Kapo ipi?
Mrembo hapa.
Uh-uh.
Maana naona kama mnaenda hivyo.
Vipi tena tunaenda wapi?
Siko mambo yenu mnayofanya.
Na nani?
Au basi okay, inabidi tumtambulishe mtu mmoja mmoja, si ndio bana? Mr. UK, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, naomba umkaribishe na rafiki yako.
Naomba nimkaribishe partner.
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 Kwenye nini?
Anaitwa Unosie Mwamtobe.
Ndio.
Ehe. Naomba ajitambulishe zaidi.
Asante.
Karibu sana.
Naitwa Mwamtobe, jina la kwanza Unosi ndo jina langu.
Unosi.
Yeah.
Mwamtobe ni Mbeya sasa hiyo.
Yeah.
Ah, parachichi ni nyingi sana kule.
Za kumwaga.
Hongereni sana bana.
Nashukuru sana.
Mimi nimekuwa nikiwafuatilia sana. Kwa nini mko hapa na Shadee?
Nadhani hapa tupo kwa ajili ya event ya social
Social na mimi.
Social na mimi.
Social na mimi.
Social na mimi.
Ambayo itafanyika tarehe 19, which ni event ambayo itahusisha vijana Gen Z, lakini amefocus sana na hawa ambao wapo vyuoni kupata elimu ya kujifunza content creating ipoje, upande wa hii teknolojia ya kwenye medias and stuff ambazo zote zinahusiana na entertainment. So sisi ni nadhani part ya influence ambao tutakuwa speak pale, so that's it, that's why tuko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, Shadee.
Yes.
Rasmi sasa karibu sana.
Asante.
Tulikuwa tunachombeza kidogo.
Haina shida.
Na mimi. Hongera sana. Nimeona muda mrefu.
Asante sana.
Mara kuna nini moja, event moja niliona ilifanya CBF 2 na miaka 3 nyuma, ulikuwa na Nandy.
Yeah, na Sarafina.
Na Sarafina. Umekuwa ukiwahusisha pia mastaa ama watu ambao wanatokea kwenye social media na nini. So kwa kuanza tuanzie hapo, idea yenyewe ya social na mimi imetoka wapi na kwa nini umekuja nayo?
Idea social na mimi nilikuwa nao mimi mwenyewe kuona kwamba vijana wanakosa elimu sahihi ya matumizi sahihi ya kijamii, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo elimu hii ilikuja baada ya kuona kwamba tuna uhaba wa elimu, kutoa elimu mavyuoni ama kwa vijana kwa ajili ya kuwafundisha jinsi gani mitandao ya kijamii inaweza ikakukuza wewe. Alafu ukiangalia tuko katika ulimwengu wa teknolojia, teknolojia imekuwa ikienda kwa kasi sana. Kwa hiyo usipotumia mtandao wako wa kijamii basi vitu vingi vitaanza kukuta. Kwa bahati nzuri Gen Z sasa hivi yani wametawaliwa na mitandao ya kijamii, sio kama enzi zilizopita kulikuwa kuna mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inaweza kukupa ajira wewe, na ukiangalia haswa vijana wanahitaji ajira. Suala la ajira kwa vijana limekuwa ni jambo ambalo linatakiwa kupiganiwa katika kila angle. So mimi kuja na Social na Mimi nikaona ni sehemu mojawapo ya kuwapa vijana elimu kuhusiana na jinsi wanaweza kutumia mtandao wa kijamii kupata ajira, wasikae mtandaoni idle. Au pengine mara nyingi napenda kusema kulikuwa, nadhani kwa kipindi hicho kulikuwa kuna zile video zinazovuja, ma connections, masijui vitu vitu gani, unakuta ni vijana. Nakumbuka ndio ilikuwa kipindi hicho upepo huo. Kwa mimi nikasema kwa nini nisije na hichi kitu ambacho kinaweza kikawanufaisha vijana na ikawa ni bure tu. Na mara nyingi ili nisipate shida sana vyuoni ndo kuna kuwepo na vijana. Kwa hiyo nikiwapelekea Social na Mimi hii platform vyuoni inakuwa nimekusanya vijana wengi, lakini sitaki waboeke, sitaki waichoke haraka. Kwa hiyo nawapelekea watu ama influencers ambao wao wanapenda kuwaona. Unajua ukimwona mtu ambaye unampenda na anakumotivate, role model wako, so unasikiliza, unatega sikio.
Anasikiliza pia.
Kwa hiyo nikasema ili hawa vijana wasiwe wanaboeka, niwaekee influencers ambao wanatambulika vyuo vya jamii, role models, na pia kuwe kuna burudani, msanii akiwepo pale akitoa mbili tatu, DJ pale kidogo ule mwanafunzi anakuwa active, kwa sababu mimi nishawahi kukaa darasani aje lecturer ambaye kidogo hapo
Yuko active zaidi, unasinzia kabisa.
Umeona, kwa hiyo nikavaa hivyo viatu, lakini ili wasichoke na ili Social na Mimi pia ikuwe influencers ni lazima, na hii ndio itakuwa ni jambo la tofauti na majukwaa wengine. That's it.
Okay, umezungumza kitu maarufu kinaitwa connection.
Yeah.
Nandy pia ni miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kupitia hiyo. Nilimuona pia kwenye jukwaa. Natamani tu kujua ilikuwa ngumu kiasi gani kumshawishi kwamba bana, sasa njoo wewe ukiwa muhanga uzungumze na vijana, huenda watakuelewa.
Kwa wakati huo kusema la kweli sikulikumbuka jambo lake, lakini mimi niliangalia Nandy wa sasa hivyo alikuwa ni Nandy wa aina gani. Alikuwa ana products zake kama tatu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Alikuwa na lipstick, alikuwa na bridal, Nandy Bridal, alikuwa na lipstick zake zile ambazo zilikuwa zinapita machuoni, mavyuoni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kushinda kusema kwamba ilikuwa ni ngumu, kwa sababu past is past, you understand? Kwa hiyo tunaangalia kile ambacho kiko mezani. Nandy ana nini? Ana uwezo wa kuwashawishi vijana kwamba wanaweza wakatumia mtandao wao wa kijamii na kuwa na biashara. Kwa hiyo yeye ana Nandy Bridal, ana Nandy Lipstick, ana record label. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kumpata Nandy.
Kwa utafiti wako ambao umeufanya, na kwa sababu najua mpaka unakuja na project ya namna hii kuna baadhi ya vitu umeangalia na umegundua. Kipi hasa kinasababisha vijana wengi kuingia kwenye matumizi mabaya ya kimtandao wa kijamii kiasi cha kutokea vitu ambavyo vinatokea ambavyo vipo nyuma na maadili yetu ya Tanzania?
Naweza kusema kuhadaika, kudanganyika, mihemko, kutamani kitu ambacho huna uwezo nacho. Ndio unakutana na vitu kama hivyo, yani mitandao ya kijamii inatumiwa vibaya. Kwa mfano, unaingia Instagram unakutana Mr. UK amepost leo yuko Dubai na Mwamtobe anakula bata.
Ndio.
Kwani hao wamewezaje? You understand? Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi wewe labda mwanachuo unatamani uvipate, alafu unakutana na wanachuo wenzako ama wale wale vijana wenzako ambao mko same age, wao wanavipata. Wanavipata kivipi? Wanavipataje? Yani kwa hiyo unatamani tamaa.
Unatamani na wewe uwe.
Kwa hiyo unakuta kwamba unaanza kuhadaika, unaanza kuwa na vishawishi, unaanza kuwa mawazo tofauti tofauti, stress, depression. Kwa hiyo stress na depression zinakuza, zinakufanya uwe na akili potofu. Unaweza ukawa na vitu vingine vinakuja akilini mwako, labda ngoja nijaribu hichi kitaweza kufanyika, labda ndo unakuta ndo unatoa connection probably, mtu anakuambia kuna dola kiasi kadhaa ama sijui milioni kadhaa hapa. Ukifikiria milioni kadhaa, mimi nikipata naenda zangu kujiachia kama Mr. UK anavyojiachia, kama Mwamtobe anavyojiachia, nitanunua ile lace wig pale, ile wig pale, woo, unataka nifanye nini?
Nitawanyoosha.
Record the video, sawa, lakini usitoe, sawa. You know, by then hufikiri kwamba inaathiri, itakuathiri baadaye. Kwa hiyo nadhani ni mihemko na kuangalia kwamba kuna vitu unavikosa wewe mwenyewe kwa sababu hutaki kujishughulisha. Ndio maana nikasema social media ni sehemu pia ya kupata ajira kwa kijana. Yeah.
Ukiangalia namna ambavyo wanaume at least kidogo Mr. Yuki anajua anaweza likatokea watu wakaangalia vitu vya ovyo sana kwamba si huyu kapambana kajitahidi, lakini kwa mwanamke inakuja kwa namna tofauti. Mnahakikisha kwa namna gani kwenye hii social na mimi mnadili zaidi na watoto wa kike ambao most tumeona video hizo za udhalilishaji?
Kuna kama mimi Shadee, najibeba kama mimi Shadee. Shadee unavyoniona hapa. Kwa nikiongea na mtoto wa kike tunaongea lugha moja, tutaweza kuongea lugha moja. Kujitambua, lazima kwanza mtoto wa kike ajitambue. Kwa mimi natumiaga mfano wangu mimi mwenyewe, lakini pia kwenye this time round one of the speakers kuna Mwamtobe, anaweza akasimama yeye kama yeye na anavyojitambua. We have Najma Paul, unamwona venye yuko katika utangazaji wake. We have Nifa ambaye ni mfanyabiashara, ni kijana pia, yeye anajionaje. Kwa hiyo wale wakitumia ama sisi tukitumia experience yetu on how tumepave our way kufika hapa tulipofika, pengine yule mtoto wa kike anaweza kama alikuwa na fikra potofu ama alikuwa anapita njia potofu, then akanyoka kwenye njia sahihi kwa kile ambacho atakiona mbele yake.
Okay, huyu ni Shadee. Shadee anazungumza hapa, anasema kwamba tamaa saa nyingine watoto wa kike bana kwenda Dubai na nini kushika, mimi namuitaga bundi yeye, sijui ni nani anayeko hapa kwenye mkono kwenye mchanga yule, sijui ni nani kitaalamu. Nikianza kupeleka watoto watu nitamjua.
Naita ni hawk wale sijui.
Unajua kama alivyozungumza hapa Shadee kwamba tamaa.
Yeah.
Unajua sisi asilimia kubwa niseme watoto wa kike.
Ni kweli.
Kwa useme ni kweli kwa sababu
Ya, watoto wa kike ndio.
sisi tunapenda kuangalia mtu zaidi kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi nikimuona Shadee hapa kaweka wigi kali, sijui hela yake kaitoa wapi, Sijui kampa mzazi, sijui kuna biashara anafanya. Kwa hiyo mimi nitafanya kila mbinu niipate ile hela. Yaani inakuwa kama mashindano fulani ambayo watu wengi wanakuwa hawajui. Lakini pia nikizungumzia kwa wanachuo, kitu cha kufahamu zaidi au kitu cha kujua zaidi kuhusu hii mitandao. Hii mitandao inahitaji akili na adabu na kujitambua kama alivyosema hapa Shadee. Tukiongelea kujitambua, watu wengi wanaotumia mitandao ya kijamii hawajui kwamba mitandao ya kijamii ni ajira. Mitandao ya kijamii ni biashara. Kwa hiyo kitu ambacho napenda nitakachoenda kuambia au napenda kuambia wanachuo au wanafunzi ambao wanategemea kurudi huku mtaani, wajue kabisa huku mtaani ni kupambana. Kwa sababu ukija kwenye hii mitandao ya kijamii tukisema ni biashara, cha kwanza ni kuwa na simu yako mwenyewe na kuwa tayari kufanya kitu ambacho kitaenda kwenye jamii, kitawafundisha au utakuwa na bidhaa itakuletea manufaa wewe.
Itakuletea manufaa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii bila kujua kwamba ni ajira. Ehe, kwa vitu kama hivyo.
Sawa, wewe pia ushakutana na changamoto imekuja na nini? Sasa bwana, Dubai ndio hii hapa bwana Mwantobe. Vitu vya namna hiyo unavihandle vipi ili pia kulinda of course mahusiano yapo, lakini zinapotokea changamoto za namna hiyo unazihandle vipi? Ndio mtoto wa kike sasa yupo hapo anakusikiliza pale nyumbani kwamba bwana mbaba huyu hapa, nywele bei gani Peruvian kiasi fulani, sijui nini kodi, hebu niwekee hapo. Na wengine ndio hivyo tena wanaombaga video mapema, umenelewa?
Yeah.
Wapo wanaojirekodi na kuzituma. Wewe una handle vipi hiyo?
Kikweli sitaki nijisifie mwenyewe. Hizo vitu zipo. Nishawahi kukutana na mtu ashawahi kuniambia kwamba njoo Masaki na kuingizia milioni 2 muda muda kidogo.
Acha bwana.
Ya, ipo yani hata kama mtu atakataa lakini hicho kitu kipo. Ni muda mrefu. Ananiambia njoo Masaki takupa milioni 2.
Masaki.
Alafu ukijiangalia ndani, mbona kama nina 10,000. Umeelewa? Lakini unakuja mimi kujiepusha kwangu nakuja nawaza hivi nikienda kule huyo mtu simjui. Unajua kuna mwanamke ambaye hana tamaa. Wanawake yani wote tupo kwenye tamaa, ila inafatana na wewe hiyo tamaa unataka kuiweka vipi?
Na control vipi?
Wewe unaicontrol vipi?
Okay.
Umeona? Mimi nikakaa chini nikawaza, niende milioni 2 huyo mtu simjui. Kaja asilimia kubwa mimi mtu hawezi kuja mtu wa kawaida tu kwamba tumekutana barabarani, hapana. Akuja tu DM, ataku DM. Nipe namba yako milioni 2, njoo Masaki. Kishaanza kuwaza Masaki, naweza kwenda Masaki. Kwa nini lakini niende Masaki? Majibu yanakuwa mawili mawili. Nikienda nikachinjwa, nikafanyaje? Kwa mimi mara nyingi huwa nawaza mara mbili, nikaiacha kabisa.
Kwa hiyo uliacha hiyo milioni 2 kabisa? Bwana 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 bwana.
Nikaiacha.
Okay.
Yeah. Kwa mimi mara nyingi napenda kufikiria. Yaani mimi siangalii kwanza hichi kitu kwa muda huu. Huwa mara nyingi nafikiria, je, nikifanya hivi itakuwa sawa? Nikifanya hivi itakuwa sawa? Kwa mimi najitahidi kujiepusha sana na hivyo vitu.
Sawa, Mwantobe story yake fupi. Nadhani siku ya tukio kutakuwa na matukio mengine mengi. Imekutoa.
Yeah.
Imekuwa platform muhimu ambayo leo hii uko hapa, watu wanakufahamu, unaingiza kipato na nini.
Kweli kabisa.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na kijana binti ambaye sasa hivi anatusikiliza mtaani, una kipi cha kumwambia ukiwa kama muhusika ambaye unanufaika na mitandao hiyo, social na mimi?
Yeah. Aha, okay. Cha kwanza mabinti wote ambao wanasikia sasa hivi hapa wanatakiwa wajue kwanza kwamba mtandao wasiuogope, kwa sababu unaweza ukawapa hizo side effect tu mbaya wakaogopa kabisa. Yani kuna mtu ambaye ukimwambia hivi yeye anakuwaga yani ndo anaogopa, yani hawezi kuingia tena kwenye majani, hata kama kuna chakula pale. Akamwambia nyoka alipitaga hapo, hawezi kwenda tena. Unajua, wasiogope. Kitu cha kujua ni kama wanavyoelekezwa. Umeelewa? Mwamtobe yupo kwenye mtandao for how long? Miaka zaidi ya 5 6. Kwa nini yeye vitu vyake hamna? Umeelewa? Maana yake kitu kinachotakiwa ni umakini. Lakini tukirudi kwenye upande wa kunufaika, kama mtoto wa kike, kitu cha kwanza, hii 2026, huu mwezi wa 6, content creator wa kike wanaofanya vizuri ni wachache.
Hiyo tunakuwa wa kweli. Umeelewa?
Kweli sahihi.
Ukienda huku ukirudi huku ukisema ufanye mahesabu ya content creator ambao wanafanya vizuri. Sijasema content creator wote. Wanaofanya vizuri ni wachache. Tukisema tuanze kuwataja 10 hapa, tukifika namba 4 tunaanza kufikiria sana. Umeelewa? Kwa hiyo kuna opportunity kubwa ya kwao huku upande huu. Lakini pia sio tu unatakiwa uende na strategy unavyoingia kwenye hii issue ya kuwa content creator au kuwa influencer, whatever it is, ukiwa unajihusisha na maudhui, unatakiwa uwe na mipango, mradi usitoke nje ya ramani, kwa sababu unajua unaweza ukafanya afu ukajikuta umeanza kuwa, yani ukawa addicted na namba. Sio kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Unaweza ukaingia mtandaoni ukakuta ni kijana amefanya kitu kwa willing kabisa, yani unaona kabisa huyu kijana wakati anafanya hichi kitu au huyu binti wakati anashoot hichi kitu, huyu binti alikuwa hajawaza matokeo ya hichi kitu, aliwaza namba, yani watu wa comment, watu wafanye hivi, umeelewa? Which pia ni kitu kibaya, na hii ni addiction ipo, kwa sababu unajua namba haziwezi zikamalizika, eh? Na tulivyoumbwa binadamu hatuwezi tukalizika. Kwa hiyo ukiona namba 100 utataka 200, ukiona 200 utataka 100 ngapi? Sasa ile discipline ya kujua kwamba mimi nahitaji namba za aina hii za watu wa aina hii mtandaoni. So watoto wa kike wanatakiwa wawe makini sana kwenye hilo, na kwa mfano kama haya masuala sijui ya kwamba amejikuta anaingia kwenye mikumbo mibaya. Kwenye hizi anaweza mtu akawa ameingia zake kwenye social media vizuri na anataka a make it, lakini kule anaanza kukutana na vishawishi. Kwa nini anakutana na vishawishi? Kwa sababu anaonwa na big fish wote. Umeelewa? The moment Mwamtobe amepost video au nani amepost video, big fish wote wanamuona, watu wote. Sasa hujui hawa watu hawa wanaume wote wenye hela wenye nini wanaokuangalia wanakudhamiria nini? Umeelewa? Kuna mwanaume mwingine yeye anatamani tu ukishadhalilika anafurahi. Umeshaelewa? So ehe, something like that.
Kwa bwana mimi nataka tu nimkomoe, nimharibie. Yeah.
Kwa hiyo unavyoingia huku unatakiwa una strategy kwamba mimi mipaka yangu ni hii, sivuki hapa. Ikizidi hapa hii ni kesi nyingine haitakiwi. Umeelewa? Sasa wanawake wengi akishaingia akianza kuona zile namba, sifa, kwa sababu mwanamke akisifiwa anafurahi, sifa zinakuwa nyingi.
Ah.
Nani kanisifia? Unajua sio tu umesifiwa, nani kanisifia? Umeshaanza kaja mtu unaona kabisa mbona utajiri kanisifia hivyo. Kwa hiyo anajikuta yuko very comfortable na anakuwa above everything, yuko juu ya kila kitu. Ndio unakuta anajichukulia tu maamuzi mwenyewe, sehemu fulani kaenda akafanya hivi, kafanya hivi, mwisho wa siku anajikuta kwenye matatizo. Lakini if ukiwa uko disciplined, alafu pia ukawa na mipango na ramani kwamba mimi nataka nifike hapa, nataka nini na nini na nini na nikitimize kwa muda gani, mimi kama mtoto wa kike nitatumia hizi platform kunipa hela kwa njia sahihi, itakuwa rahisi kwao. Yeah.
Sawa, tunazungumza sana kuhusu wanawake. Vipi ndo Viewers bana.
Viwanzi hiyo imekaaje kipande gani?
Hujawahi kukutana nayo bana UK?
Ah, sidhani. Viwanzi yani kwamba ndio najua kwamba hizo issue zipo, lakini nadhani pia wanaangaliaga mtu ambavyo anajiheshimu sana. Unajua mtu anaanzaga kukupima heshima, eh? Mtu hawezi tu akatoka akaja kwako kutokana na wewe jinsi ulivyo, kwamba hivi nikimwangalia UK.
Mwantobe, mbona umeguna? Ni kama kuna kitu unakijua ambacho UK hataki kusema.
Hapana, kwenye DM za kawaida, lakini kama alivyosema yeye kwamba watu wanakuangalia umejiwekaje.
Yeah.
Umeelewa?
Wanavyokuchukulia.
Yani mtu anavyokuchukulia au watu wanavyokuchukulia. Kwa hiyo kuna vitu hata wewe, kuna vitu una uwezo wa kuniuliza, kuna maswali ambayo unaweza kuniuliza na ambayo huwezi kuniuliza, na utaangalia ni nani amekuja kwa wakati huu, nimuulize nini.
Yeah.
Sahihi.
Kwa hata mimi mwenyewe kwenye DM zangu utakuta tu yani ni DM za kawaida sana. Yani hata mtu hawezi akaja tu hiyo direct anza akaanza kukwambia mambo vipi, mradi akusome kwa sababu hujajiweka kwenye mazingira ambayo anajua kwamba ipo hivi.
Lakini saa nyingine sio straight, sio watu ambao pengine tunakutana nao mara ya kwanza. Tunaizungumza kama vile lazima uwe mtu anaku-DM. Hata watu ambao wanapo kwenye mahusiano let's say. Vipo hivyo vinatokea. Uongo meneja?
Ndio, I know kwamba
Yeah, tena mnakuwa comfortable zaidi kwamba bana hebu tuone itakavyokuwa.
tuone itakavyokuwa. Ah, sasa ndio hivyo tunasema mtandaoni kuna kila kitu, everything is there, kila kitu kipo, hatuwezi tukakataa. Situation kama hizo mtandaoni zipo, lakini just see wewe una discipline kiasi gani, jiangalie wewe una malengo gani, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukafanya chochote. Mimi sasa hizi si Mr. UK bana, na maisha mazuri na nini, I can do anything, naweza nikafanya chochote, lakini vinanipeleka wapi? That's the point.
Sawa, nashukuru sana. Shadee.
Yes, dear.
Tume Gwajima amekuwa akipambana sana na watu ambao wanavunja maadili.
Yeah. Mm-hmm.
Na sasa hivi imefika wakati bana likitokea jambo watu wanatagi kabisa pale. Mama bana kuna mtu wako.
Mama.
Yeah, ushawahi kufikiria pengine kumwalika kwenye hii midahalo naye afike azungumze neno? Nadhani ni platform nzuri zaidi.
Uzuri ya na kwa tarehe ambayo tarehe 19 mwezi wa 6 huu yeye atakuwa na ratiba. Kwa hiyo ratiba yake na siku yangu vimeingiliana, lakini ni mtu wa kwanza ambaye nilimfikiria sana. Ni mheshimiwa ambaye ana upendo kwa kila mtu na nadhani sisi wote tunampenda kwa ajili ya yuko very friendly.
Na anatumia mitandao vizuri sana.
Yes, yuko very active kwenye mtandao wake wa kijamii, ukimtumia message na kujibu. Yani utakavyokuja ndo atakavyokupokea.
Sawa sawa. Tayari meafikia maeneo mangapi na matokeo yake mmeonaje?
Tumefikia tulianza Creative Arts, tukaja CBE, tukaja Arusha, tukaja UDSM, sasa hivi ni Tumaini. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 tumefikia vyuo 5.
I say, hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, kwa sababu ya muda wetu pia, tukio hili la tarehe 19 pale Amini Tumaini University litakuwa la namna gani sasa kwa pale Tumaini?
Litakuwa ni tukio ambalo yani sitaki hata kuharibu the vibe, lakini itakuwa ni tukio la kipekee pia kwa sababu unajua kila chuo kinakuwa na utofauti wake na vibe. Wow, UD ilikuwa na vibe yake. Tumaini naonaga ni wanafunzi ambao wanapenda kujifunza na ni wanafunzi ambao wako tayari. Kwa hiyo itakuwa ni tukio la kuelimishana, lakini pia kuonyesha bidhaa za wanafunzi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo machuoni. Kwa hiyo kutakuwa na pop-up shop, kutakuwa na drinks and bites, kutakuwa na burudani kutoka kwa Dayo, kutakuwa na speakers ambao ni Mwamtobe pamoja na Mr. UK, kutakuwepo na Masud Kipanya, kutakuwepo na Nifa ambaye ni mfanyabiashara, kutakuwepo na Masud Kipanya, nishasema ya. Mimi mwenyewe nitakuwepo, Priska Limo ambaye ni Miss Grand Arusha, Miss Tanzania Grand Arusha atakuwepo pia. So nadhani hiyo list yenyewe tu tayari imeshashiba. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kutolewa nondo na nondo, nondo baada ya nondo.
Sawa, nimependa uwepo wa Nifa.